Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, karibu sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, ndo steering ambaye saizi nakuletea picha zima ambalo linaendelea kule katika maeneo ya Dubai. Picha ambalo linawahusisha masteringi wawili, Hamisa Mobeto, mwanadada huyu maarufu kutoka nchini Tanzania, lakini pia mrembo huyu, sitoacha kumwagia sifa zake, ni mrembo wa kupambwa, mrembo ambaye amemegeka, ana uso, ngozi inavutia, lakini pia vile vile moja kati ya wadada ambao kwa sasa wako on fire Tanzania. Sasa hivi bali inaendelea picha kubwa kabisa kati yake yeye na msanii maarufu ulimwenguni, mtu ambaye amesimamisha hit song za kutosha, Rick Ross ama Boss au sio bwana, moja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana kwenye tasnia ya muziki ulimwenguni. Jamaa bwana, siku ya jana zilisambaa videos katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti zikimuonesha Rick Ross pamoja na mwanadada Hamisa Mobeto kutoka Tanzania wakiwa wapo kwenye eneo ambalo linaonekana kama ni klabu ile ndani. Umeona bana, wakiwa wanafanya mambo yao, wanafanya yao, namaanisha kinachofanyikaga klabu unakijua, wanacheza, wanajiachia, wamekumbatiana kwenye mapozi ambayo sisi ama mimi na wewe wengi sana kati yetu tulihisi kwamba, ama hadi sasa hivi tunachohisi ni kwamba inawezekana kuna penzi zito ambalo linaendelea kati ya wawili hawa. Lakini pia mtandao maarufu tu ulimwenguni uliweza pia kuvujisha video hizo ambazo wengi pia iliwafanya waamini kutokana na caption ambayo waliandika mtandao huo kwamba wawili hawa wako penzini. Lakini pia Hamisa Mobeto mwenyewe pia kupitia Insta story yake aliweka clip videos hizo na kuandika caption kwamba dad is here. Umeona bwana, kitu ambacho wengi sana kilitufanya tuamini kwamba kuna penzi zito sana ambalo linaendelea kati ya wawili hawa, japokuwa bado hatujapata uhakika wa kutosha. Inafahamika tosha kwamba ama inafahamika fika huko nyuma kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Hamisa Mobeto tulikuwa tukiona post ambazo alizokuwa akijipost na Rick Ross kucomment kwenye zile posti ambazo ilikuwa ikimuonesha Rick Ross akivutiwa na mwanadada Hamisa Mobeto. Lakini pia tulikuwa tunafahamu kwamba inawezekana kuna ni swala la kibiashara ambalo limewakutanisha pamoja kutokana na wote hawa wawili kuwa maambasada wa brandi moja ya kinywaji maarufu kabisa ulimwenguni. Umeona bana, hicho kikafanya pia tuhisi kwamba ukaribu wao pengine unakuja kutokana na biashara hiyo. Lakini sasa imefikia hatua nyingine mpya zaidi baada ya video hizo bana jana kutupa mshawasha. Tunahisi bana huenda sasa rasmi labda wawili hawa wako mapenzini. Rick Ross pia yuko kule nchini Dubai kwa ajili ya biashara yake ya muziki, lakini pia vile vile kwa ajili ya kupumzika na kula bata la muda fulani hivi. Na mwanadada Hamisa Mobeto yupo kule, japokuwa hatujajua kiundani zaidi kwamba kilichompeleka kule ni kitu gani, lakini inafahamika kwamba Hamisa Mobeto ni mtu wa biashara yake na vitu kama hivyo, mtu ambaye ana muziki wake. Inawezekana kaenda kula bata, inawezekana kaenda kufanya connections za kibiashara. All in all, mimi nalifikiria moja tu, endapo kama ni kweli wawili hawa watakuwa mapenzini, mwanadada Hamisa Mobeto ni mtonyo wa kiasi gani ama mzigo wa kiasi gani ambao atakuwa anaupiga kuamshua Rick Ross? Hilo ni swali ambalo linabakia, au sio bana? Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Huu ni ulimwengu wa kidigitali. Huyo ni Hamisa Mobeto, sasa hivi yuko na boss Rick Ross. Can you imagine mzee? Amekuwa wa moto.